Kila jambo linataka elimu sahihi. Kufanya biashara kuna elimu yake. Ili uwe dereva usafirishe gari vizuri kuna elimu yake. Ili uwe mkulima ambaye unatoa mavuno mazuri kuna elimu yake. Bwana asifiwe sana. Na hivyo hivyo kila jambo linataka elimu sahihi. Hakuna jambo ambalo utafanya kwa uzoefu na ukaenda nalo salama. Kila kitu kinataka shule yake. Ili uwe mwimbaji mzuri pana elimu yake. Mhubiri mzuri kuna Bible College ambazo zinasaidia kupanua ufahamu wa theolojia na kuacha kusingizia Roho Mtakatifu kasema, Mungu kasema hivi na vile. Hiyo inaenda kwa watu wasio na weredi wa shule ya Bible. Amen. Na ndio maana unaona tunakutana na mafundisho mengi mepesi. Watu wanatumia muda mwingi kumwongelea mchawi kuliko Kristo. Watu wanatumia muda mwingi kuongelea nguvu za giza kuliko Mungu. Ile ni kwa sababu ya kutokuwa na elimu yenye weredi katika Mungu. Sema amen. Wewe hata kama unajaribu kubwa kiasi gani, inafika wakati uwe nabii wa maisha yako. Na kuna wakati unaweza ukajaribu kuwa unalieleza lile jaribu uwezo wa Mungu uliye naye, lakini sio kumweleza Mungu uwezo au ukubwa wa jaribu linalokusakama. Kuna viwango ukifika unamueleza jaribu yule, kama ni pressure, kama ni sukari, kama ni roho ya umaskini, unafika wakati unaanza kuieleza ile roho ya umaskini kwamba Mungu ambaye nimemwamini atanitoa kwenye hii dhiki kuu, maana ni mkuu na hajawahi kushindwa. Ule umaskini unastuka kwanza, alafu unatoroka kwenye anga zako. Sema haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani kuna roho lazima uzikatae kwa kuzieleza uwezo wa Mungu. Ukijitambulisha wewe kama wewe bado haiwi baraka sana, lakini eleza uwezo wa Mungu ambaye wewe umemwamini. Sema amina. Maana hata kuwepo kwako leo ni neema na hukujiumba mwenyewe. Kwa hiyo kuna wakati tunafika viwango vya kumweleza Mungu. Sema amina. Kueleza jaribu uwezo wa Mungu tuliye naye. Lakini sio kila wakati wewe unajaribu kuzungumza nguvu ya tatizo linalokutesa. Bwana asifiwe sana. MLUGUNA na MLOZI na MWALAMONI ni mfumo fulani, ufunuo ambao ulitokea katika miaka iliyopita. Kulikuwa kuna miaka kama 3000 ukijumlisha na ya leo, kuna kama miaka 3700 kithiolojia kwenda hapo nyuma kidogo. Ile miaka ndio ilikuwepo katika nyakati za wakina Ibrahim na Isaka alafu na Yakobo. Bwana asifiwe. Na kulikuwa kuna mambo ambayo yalikuwa yamejitokeza kwenye familia moja, na hayo mambo kwenye jamii yalionekana kama sio mazuri sana, na hata kwenye familia ilionekana kama ni uharibifu wa namna fulani. Lakini katika Mungu kulihitajika ufunuo ili uweke summary ya zile kesi zinazotokea. Bwana asifiwe sana. Ndiyo maana kuna wakati unaweza ukajaribu kuona familia inachukiwa sana bila sababu, au mzazi mmoja anasemwa vibaya na majirani bila sababu. Na wewe kama mzaliwa wa familia hiyo unasikia mzazi wako anatangazwa ni mchawi, anasemwa hafai, na wewe unajaribu kufanya research, pengine kweli mzazi yuko hivi. Ukiangalia majirani hawatoi ushirikiano mzuri, na wewe ni mtoto, inapelekea hali ya kuaffectika kisaikolojia. Pia saikolojia yako inakuwa affected kwa sababu hujui kweli ni ipi au ni uongo. Sema amen. Hata kama ukijaribu kutetea kwamba wazazi wangu hawana shida ya namna hiyo, lakini ukibaki mwenyewe kuna wakati nafsi inakusuta ikitafuta ukweli. Sema amen. Sasa kuna ufunuo ambao ulitokea kwenye familia tata, alafu ufunuo ule ulirudisha heshima ya ukoo. Sema haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Na hii ndiyo namna ambavyo utaguswa leo, wewe unayelaaniwa na kila mmoja, wewe ambaye unatukanwa na watu, wewe ambaye unasingiziwa na hudumu kazini. Leo iko habari njema kwamba nimekuja kukata rufaa kwa ajili ya maisha yanayokusumbua. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Kazi kubwa ya mitume ni kukata nini? Rufaa. Ni kukata rufaa. Yaani unakuwa na umaskini uliopitiliza, waganga wameshindwa, madaktari wameshindwa kwenye ugonjwa ulionao, alafu mambo mengi yanakuwa yamefika mwisho na wewe unaanza kufa kufa. Alafu sasa kuna nguvu ya ziada haipatikanagi kwa mchungaji, Haipatikanagi kwa mwalimu, haipatikanagi kwa mwinjilisti, ile huwa inapatikana kwenye calling ya apostolic anointing, kwenye mafuta ya kitume na kinabii. Yesu anawaambia wanafunzi wake baada ya kujibu swali ambalo lilikuwa limeshinda dunia, limewashinda Wayahudi, Mafarisayo wote walikuwa wameshindwa kujua yeye ni wa engo ipi, ujio wake mbona kama ni mtu, mbona familia yake inajulikana, mbona mambo anayoyafanya kama hayajawahi fanyika duniani. Lakini akisema ni mwana wa Mungu wanakataa, wanasema wewe ni mwana wa Yusufu. Na mdahalo mmoja wa shule moja nzuri aliyokuwa akiufanya siku moja, ndipo akawauliza wanafunzi wake akisema, ninyi mnasema mimi ni nani? Kama watu wana hawasemi mimi ni nani, akauliza watu wawili watatu. Wa kwanza miongoni mwa mitume akasema, wewe tumeambiwa ni nabii ajaye. Mwingine akasema, tumeambiwa wewe ni mmoja sijui wa watu gani. Akauliza kila mtu, na kila mmoja aliwakilisha taarifa ambazo anasikiaga duniani. Yeye amesamehe dhambi, ameinua vilema, lakini bado walikuwa hawajajua ni nani. Bwana asifiwe sana. Katika midaharo ile mingi iliyokuwa inafanyika, mdaharo mmoja ambao alikuwa anauongoza mwenyewe akaamua kugeuza kibao, akauliza watu alionao pale ndani, akasema, ninyi mwasema mimi ni nani? Wa kwanza naye hakutoa jibu sahihi, akasema, ninakotokea mimi wanasema wewe ni mwalimu. Mwingine akasema, ninakotokea mtaani kwangu wanasema wewe ni kama nabii. Mwingine akasema, wengine akasema mtaani kwangu mimi wanasema wewe sijui ni mmoja wa wale wanaotarajiwa kuja. Akainua mkono mtume mmoja anaitwa Petro, akasema, mimi sifuati kauli za mtaani kwangu wala sifuati dunia inavyosema, lakini mimi nasema wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Na yeye Petro maisha yake yakabadilika kwa kutoa jibu tangu siku hiyo. Yesu akamwambia, sio damu na nyama vilivyokufunulia taarifa hii iliyoushinda ulimwengu mzima. Na mimi nataka nikwambie wewe Petro, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Na akasema kwa kutoa ili jawabu ambalo limeshinda jamii, na mimi nasema kwa neema hii ya utume ninayoijenga kanisa, milango ya kuzimu haitaliweza. Kwa hiyo ni mtume peke yake anayeweza kushinda milango ya kuzimu. Na nimekuja nikutangazie kwamba magonjwa na mateso unayoyapitia hayatadumu kwako katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza kama mtume wa bara hili ya kwamba kila roho iliyokutesa leo ndio mwisho katika jina la Yesu. Roho ya umaskini inayokusumbua leo ndio mwisho kwa jina la Yesu. Roho za maumivu unazozipitia leo ndio mwisho katika jina la Yesu. Inua mikono yako miwili, sema haleluya. Sema tena haleluya. Maisha yako hayahitaji nguvu ya dini. Sema amen. Maisha yako yanahitaji ufunuo wa imani ulionayo. Pale ambapo wazazi wako wanasema sio dini yetu ile, wewe unasema mimi kwa imani yangu nikienda pale matatizo yangu yataisha. Unajua kilichowaua ulimwengu ni dini. Sema amina. Yaani kilichoangamiza maisha ya wanadamu ni dini. Mimi nikueleze, mchawi wa pili kwenye maisha ya mwanadamu ni dhehebu. Watavaa makola, watavaa makofia, watavaa vibarakashea, lakini ukisumbuliwa na pango la nyumba, dini haiji kusapoti mambo unayoyaishi. Nataka nikwambie, ukipata kansa, yule askofu mkuu wa dini yako anasema nenda kwa madaktari, manake dini haihusiki na kansa. Lakini mitume wanasema leo kitaeleweka katika jina la Yesu. Hakuna kansa wala pressure, hakuna mateso wala chochote. Leo kitaeleweka katika jina la Yesu Kristo. Inua mikono, sema haleluya. Watu wengi wamepoteza muda wao kutangaza dini. Sema amen. Ubarikiwe sana mwanangu. Watu wengi, lakini dini is not, sio mission. Amen. Yeah, sio dini kabisa. Na ukitaka ufeli kwenye maisha, anza kuzungumza kuona kama dini yako ni zaidi ya dini za wengine.
Unaferi life. Mimi nikuulize swali, kwenye vurugu zako za vikoba kule kwa Binyao kwa Mtogole, dini imewahi kusupport nini? Hakuna. Yaani kuna level Mungu anahitaji imani ya mtu na sio dini ya mtu. Sema amen. Sema tena amen. Ni maombi yangu na dua, imani uliyoibeba kuja mahali hapa ikasafishe maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Nasema imani iliyokukanyagisha mahali hapa ikaondoe aibu ya ukoo wako katika jina la Yesu. Ikazae majibu ya heshima yako katika jina la Yesu. Sio dini. Sema amen. Barikiwa sana mwanangu. Sema tena amen. Hiyo ni mambo tu ya zamani, watu waliokuwa hawana elimu ya kutosha. Yaani walijificha kwenye dini wakafikiri kwenye dini ndio cover ya kutatua matatizo. Unajua nishawaambia mimi chache hapa. Kazi ya dini duniani ni mbili tu. Sema amina. Kazi ya dini yoyote, hata ingekuwa kubwa imejaa vioo almasi nchi nzima, kazi za dini huwa ni ngapi? Ni mbili. Sema amina. Ni kufungisha ndoa na kuzika peke yake. Hakuna kazi tena kwenye dini. Nitafutie kazi ya tatu kwenye dini yako. Nitafutie kazi ya tatu. Ndio maana mimi nilipokuwa kwenye dini yangu, alafu nikawa napambana na maisha, mara natafuta, nilikuwa na huyu ndugu yangu anayeshoot kamera sasa hivi, ndio production manager wa TV yetu. Wakati niko naye huyu tunapambana na maisha miaka hiyo ya 2000. Mimi nakimbia na hangaika machimboni, naenda wapi, nasafirisha dhahabu, naenda Dubai na wapi. Yesu aliponitokea akaniambia, nenda ukazuie ratiba za dini. Wewe nenda kawaeleze watu habari ya ufalme wa Mungu, usiwaeleze kuhusu dini. Sema haleluya. Hii imani naijenga kwenye msingi wa kitume na kinabii, na ile milango ya kuzimu inayoambukiza kansa, pressure na majini mahaba, inayoharibu umaskini wa watu, haitaliweza hili nililolijenga. Sema amen. Na ninasema leo hautawezekana ukirudi mtaani kwa jina la Yesu. Nasema watakesha mlangoni kwako, lakini hawatakudhuru katika jina la Yesu. Nasema watakusanyana kufanya fitina juu ya maisha yako, lakini hawatakuweza katika jina la Yesu. Nasema watafanya mambo mengi sirini, lakini saa hii hawatakuweza tena katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Sasa nilikuwa na ile statement pale ambayo inatusaidia kuelewa juu ya revelation, yani ufunuo. Sema amen. Nitamzungumzia mtu mmoja hivi, wacha tu nikueleze kwamba nimesema hili somo lazima uliwekee alama. Hata kama utakuwa huna pa kuliandika, uchukue kale ka paragraph ka jina kwamba leo nimekutana na somo linasema Mlubna, Mlozi na Mwaramoni. Ukichukua hiyo itakukumbusha nikianza kufafanua vitu. Wakati huo mwingine anayetaka kuniona private atapata maelekezo ya fomu, achukue fomu, alafu tutaingia kudadavua maisha yake na kuyabadilisha live. Sema amina. Hiyo neema Bwana ametupatia. Wakati naangalia hii, sema amen. Hii ni mambo kama matatu. Mlubna alafu na Mlozi ni mambo mawili, lakini la tatu linasema Mwaramoni. Amen. Sasa hivi vitu navyo vikazaa mambo mangapi? Matatu. Vikazaa kitu kinaitwa milia. Amen. Andika tu unayeandika. Hivi vitu vimezaa kitu kinaitwa milia, alafu vikazaa kitu kinaitwa madoadoa, alafu ikazaa kitu kinaitwa mara karaka. Sasa hapa ningekuwa nimekalisha maaskofu leo ndo wangeokoka upya. Yaani wanaojifanya wanajua wamesoma soma na nini, leo ndo tungekomeshana hapa madhabahuni. Bwana asifiwe. Alafu angeonekana yule ambaye hajasoma kabisa ndo anawahi kufanikiwa kwa kushika mambo machache tu na maisha yananyooka. Sema haleluya. Haleluya. Narudia hapa, Mzee Veda anataka nirudie. Nasema haya mambo matatu niliyoyasema, Mlubna na Mlozi na Mwaramoni, yamezaa vitu vitatu kwenye maisha: milia, madoadoa na marakaraka. Bwana asifiwe sana. Marakaraka. Marakaraka. Amen.
Naomba mniruhusu ninukuu kitabu ninachotaka kusoma. Bwana asifiwe. Biblia inasema hivi: Yakobo akatoa fito za mlubna mbichi na mlozi na mwaramoni, akazibambua maganda mistari mieupe. Sema mieupe. Sema tena mieupe. Ionekane ndani ya hizo fito. Akazisimamisha fito hizo alizozibambua katika mabirika ya kunyweshea maji. Pale walipokuja wanyama wanywe, wakachukua mimba. Walipokuja kunywa, wanyama wakapata mimba mbele ya hizo fito, wakazaa wanyama walio na milia na madoadoa na marakaraka. Na Yakobo akawatenga na kondoo akazielekeza nyuso za makundi zielekee wale waliokuwa na milia, na kila aliyekuwa mweusi katika wanyama wa Labani akaweka kando wanyama wake mwenyewe, wakala huku. Anasema wakala, wakawachanganya pamoja na wanyama wa Labani. Ikawa kila walipopata mimba wanyama wenye nguvu, Yakobo akaziweka zile fito mbele ya macho yao, ya macho ya hao wanyama katika mabirika, ili kwamba wachukue mimba kati ya zile fito. Lakini wanyama walipodhoofika, hakuziweka zile fito. Basi wale dhaifu walikuwa wa Labani na wenye nguvu walikuwa wa Yakobo. Mpe Yesu makofi. Wenye nguvu walikuwa wa Yakobo. Kwa hiyo mtu huyo akazidi mno, akawa na wanyama wengi na vijakazi na watumwa na ngamia na punda. Mwisho wa kunukuu. Ni kitabu cha Mwanzo sura ya 30, alafu unaanzia tu pale mstari ule wa 37. Hipo ndio utapata hii taarifa. Nimeongea habari ya milia na madoadoa na marakaraka. Marakaraka kwa Kiswahili chepesi ni miraba. Sema amen. Yaani ile punda milia. Marakaraka ni ile mistari inayopita imetengwa na rangi nyingine. Yaani mistari mieupe ikitengwa na rangi nyingine yeyote, iwe nyekundu iwe nyeusi, kwa lugha ya kale inaitwa marakaraka. Lakini madoa ni kama yale ya chui yanayokaa kwenye rangi fulani na doa linakuwa limetia rangi nyingine. Bwana asifiwe sana. Sasa hii inakupeleka kithiolojia ili angalau upate package ambayo itasababisha kitu. Lakini point yangu ni nini? Yakobo alikuwa ameenda kutumika kama mtu asiye na kitu. Bwana asifiwe. Na leo tufanye wewe ndio uwe Yakobo. Sema amen. Ambaye unaenda sehemu ni maskini, una lamani, alafu Mungu anakupa maarifa ya kufanya kitu ambacho tajiri yako hajui. Na baada ya muda mchache wewe unakuwa na mafanikio kuliko tajiri yako. Na hiyo ndio dua tutakayoifanya mchana huu wa leo. Sema amen. Sema tena amen. Yaani kila aliye chini ya mtu anaenda kuwa juu ya mtu mwingine. Sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia ilipokuwa inazungumza hapa kwenye akili ya ajabu ambayo ni ufunuo, Yakobo alikuwa amekwisha fanya kazi kwa mapatano, amekwisha pewa mke asiye wake, ameongeza siku na siku, miaka na miaka, akapata mke aliyemkusudia ndani ya mwaka wa 14. Niliwahi kufundisha ile nguvu ya mwanamke, jinsi ambavyo inaweza ikatumikiwa. Mwanamke anaweza akawa na nguvu kubadilisha mfumo wa familia, na mwanamke huyo huyo anaweza akawa ni sehemu ya kuangamiza ukoo au familia. Bwana asifiwe sana. Tukiacha hiyo habari, nilikuwa naangalia ile nguvu ambayo Yakobo alipokuwa anaenda katika ile familia. Chanzo cha Yakobo kwenda kule kwa Labani, chanzo chake ni nini?
Chanzo chake alipata faraga na mama yake, kwa sababu vita ya yeye na ndugu yake kama pacha ilianzia tumboni mwa wazazi wao. Wakaanza vita tangu wakiwa tumboni. Na Biblia ilikuwa imesema wa kwanza atamtumikia wa pili. Sema amen. Tayari agano Mungu alishaliweka kwamba atakayekuwa mkubwa lazima eneo fulani atamtumikia mdogo. Bwana asifiwe sana. Na tukio kama hili la leo, wanafunzi kama Petro wakati wako na Yesu alimwambia Petro, wewe ni kamwe hautaniosha mimi miguu kwa sababu mimi ni mtu mdogo sana kwako. Kwa hiyo wewe kama Bwana wangu kamwe hautaniosha miguu. Lakini Yesu anamwambia, nisipokuosha mimi miguu hiyo hautakuwa sehemu yangu, kwa sababu imestahili aliye mkubwa amtumikie mdogo, ili mdogo naye aweze kuwa mkubwa. Mpe Bwana makofi na vigelegele. Kwa hiyo miguu nitakayowaosha leo, Mungu aliyenitetea na kunibariki, kunitoa kwenye maisha ya umaskini, kunitoa kwenye shida na kubwa za ajabu na vilio visivyokoma, huyo Mungu ndio atakwenda kusimama na afya yako leo, ndio atasimama na uchumi wako leo, ndio atainua huduma yako leo. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Usiogope kutumikiwa na mkubwa, kwa sababu anakufungulia mlango ili upite mahali panapotarajiwa. Kuna mtu alikuwa juu yako, umeomba msaada, hajakusaidia, kaendelea kukuacha hapo chini. Na wengine wamekudondosha uko hapo chini. Na wengine walifikiri watakuinua kwa wakati fulani, baadaye kwa interest zao wamezuia na hawajakuinua, wamekuacha umedondoka hapo. Leo yuko Mungu anayewatoa watu mavumbini, atakutoa kwenye hayo mavumbi waliokudondosha wengine, atakupandisha juu na wewe utaketi juu na wakuu, kwa kuwa thawabu za Mungu hazina kabila wala hazina dini. Sema haleluya. Sema haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Yakobo alipokuwa amezaliwa, amekuwa mtu mzima, wako tayari ni vijana wa familia. Siku moja, kwa kuwa yeye alionekana ni mdogo, sitaki kurudi nyuma kwenye historia ya kuvutana wakati wa kutoka. Wakati mama yao yuko leba, kuna vurugu ilitokea. Aliyekuwa ametangulia alirudishwa ndani, aliyekuwa ndani akatoka nje. Hapo kikawa ni kizaizai. Wakunga wenyewe waliokuwa wanawazalisha walishindwa kutoa jawabu, kwa sababu aliyekuwa ametangulia alitangulia na rangi nyingine, lakini alivyorudi aliyetoka alitoka na rangi nyingine. Sema haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna mtu leo anasomeka kwa sura nyingine, lakini Mungu atamtengeneza kuishi kwa sura nyingine. Kuna mtu anasomeka kama maskini wa kutupa, lakini naona Mungu kwenye ibada hii baada ya kunawishwa miguu atambadilisha, ataanza kuheshimika. Wacha watu wakuwazie wanavyokuwazia, lakini Bwana analo jawabu jinsi utakavyokuwa. Wanadamu wataweka koma, lakini Mungu ataanzia walipoweka koma. Inua mikono tu, sema haleluya. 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 Jina la Bwana libarikiwe. Kaa tu kidogo upate vitu, sema amina. Tumefika mahali injili za kutishwa tishwa, oh, utachomwa moto. Mtu ametoka jasho, ameweka vyombo vyake kwenye soko la vitunguu, anatisha tisha watu. Hizo sio injili. Mtu ameweka spika Kariakoo, anawatisha tisha tu. Nyinyi hamumpendi Mungu, nyinyi si hivi. Achana na hizo lugha. Lazima utoe jawabu. Kuna watu wanahitaji jibu na sio maswali. Unapoingia sehemu watu wanahitaji majibu. Ukiwakalisha watu lazima wajue tunakaa masaa 4, tutapata nini baada ya hapa? Watu wanamuuliza Yesu, tunakufuata wewe, lakini tutapata nini? Akasema duniani mtapata vingi, lakini na mbinguni maradufu. Haleluya. Ni maombi yangu na dua, kilichokuketisha kwenye hicho kiti leo kikatoe majibu ya furaha katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wakati najaribu kufuatilia nikagundua kwamba Yakobo alipokuwa amepata faraga na mama yake, mama yake alimwambia nenda kwa mjomba wako, kaka yangu, ndugu yangu katika mji fulani. Akatoka kwa ushauri wa mama juu ya ile faraga. Karibu na kisima akakuta kuna jamaa wako pale wanateka maji na ni wachungaji wa mifugo. Wakati ameona wako pale na ndio wenyeji, akaenda akawasalimia.
Ile minjemba ikamuitikia. Akauliza, nyinyi ni wenyeji wa mji ule ninaouona? Wakasema ndiyo. Akasema kuna mtu mmoja anaitwa Labani. Mimi safari hii na ngamia wangu ninamtafuta. Wakasema yupo katika nchi hiyo na ni mtu mwema. Sema amen. Sema amen. Yaani nataka niwape sura ya kitu kinachoenda kufanyika. Kuna watu walikuwa wamekataliwa, watakubalika kuliko zamani. Haleluya. Okay, akasema yupo na ni mtu nini? Mwema. Maandiko yanasema wakati wanajaribu kuzungumza, akatokea binti anaitwa Raheli, anakuja kuteka maji kisimani. Wakati wanaendelea kuzungumza, wale wenyeji wakamwambia, tena binti yule anayekuja kuteka maji ni mtoto wa huyo unayemtafuta. Macho yake yalipomuona yule binti, tangu hapo moyo wake Yakobo ukafunguka. Akamuuliza binti, baba yako yupo? Mimi ni ndugu wa yeye, ni ndugu wa mama yangu, kwa hiyo nahitaji kufika kwenye mji. Binti akamchukua, akampokea, akamlaki, na Yakobo akaingia kwenye ile familia. Hapo ndipo safari ya mafanikio ya Yakobo ilivyoanza, kama ambavyo safari yako itaanza leo. Ninafuta kalenda ya umaskini juu ya maisha yako. Ninaifuta kalenda na tarehe zilizokutia umaskini. Leo ninafungua kalenda mpya itakayokuhamisha mahali ulipo na kukupeleka mahali pengine pa heshima. Inua mikono, sema haleluya. Mambo mengi sana yalitokea, lakini mwisho wa siku kukatokea kama vitu fulani fulani. Shetani huwa haachi kujiinua. Unajua wako watu mko hapa leo, kuna vitu vizuri Mungu ataenda kuinua, lakini kabla ya kukuinua mambo yako mazuri, kuna vita vinaweza kutokea. Yaani kila unapokaribia jambo jema, kuna vitu huwa vinaweza kujiinua. Sema amen. Yaani kabisa. Lakini nasema hivi, yaani vikija vita kwa ajili ya kuinuka kwako, vita vikainuka, amempenda Raheli alafu akapewa mtu mwingine na akasononeka sana. Barikiwe sana binti wa Yesu. Akasononeka sana. Na mwisho wa siku akaongeza miaka mingine 7, ikawa 14 akatumika. Lakini bado baada ya kumaliza miaka 14, wahubiri wengi huwa wanaongelea miaka 10 na ngapi? Na 4. Lakini leo nitakupa miaka iliyozidi 14. Kwa sababu katika miaka ile 14 anachukua wake zake wote kuondoka, alafu jamaa akagoma kumlipa mshahara. Yaani alivyokuwa na hila yule bosi, akagoma kumlipa nini? Mshahara. Yaani wewe unataka kuondoka leo? Akasema ndiyo, naondoka na wake zangu na kila kitu na mali zangu, nilipe na mshahara uliobaki. Jamaa akasema hapana, huu muda ni mapema mno. Wakaanza kuelezana vitu. Yakobo akamwambia, mimi nilipokuwa nafika hapa, we haukuwa mtu mwenye mali kama hizi. Nimetumika ndani ya miaka 14, Mungu ninayemtumikia amekubariki. Ndio maana leo nataka na mimi nirudi kwenye nchi yangu, nisiwe mtumwa katika taifa geni. Nibariki mshahara wangu nikaone wazazi wangu. Alipoanza kukataa, Yakobo akaenda akachukua ufito, akaweka mkataba, wakaenda wakatia kwenye maji, kwamba kama Mungu anavyoishi, kila mnyama atakayekuja kunywa maji akibeba mimba, manake itakuwa ni mali yangu iliyoko ndani. Hawa wa juu watakuwa ni wa kwako kwa sababu rangi yao ni moja, lakini wale watakaotoka na marakaraka na madoa, hao watakuwa wanaelekeza njia ya utajiri wangu. Nasema leo katika jina la Yesu, kuna madoadoa yanakuja ya fedha. Kuna fedha za kigeni, kuna fedha za mataifa. Hiyo ndio miraba, hizo dola zitakutembelea. Unamiliki fedha ya Kitanzania, lakini kuna fedha za madoadoa zitakuja. Utamiliki fedha za China, utamiliki fedha za Japani, utamiliki fedha za mataifa mengine, hata za Urusi kwenye vita utazimiliki. Inua mikono, sema ninapokea, sema ninapokea, sema ninapokea, sema ninapokea, sema ninapokea hayo madola kwenye ulimwengu wa roho. Sema ninapokea, sema ninapokea hiyo roho ya umaskini.
Sema haitakaa kwangu. Hiyo roho ya kukataliwa, sema haitakaa kwangu. Sema ninapokea afya njema, ninapokea mafanikio, ninapokea kuishi miaka mingi, sitapata ajali kabla ya wakati, nitaishi mpaka uzee mwema, nitamiliki vitu vingi vya thamani, nitamiliki mambo mazuri. Sema haleluya. Nataka niseme mateso yako yana mwisho. Mateso yako yana mwisho. Aibu yako ina mwisho. Tunayakaribisha yaliyo mbele yako yakakupe raha na watoto wako. Hiyo afya iliyokuwa imeyumba, ninatangaza katika jina la Yesu irejee tena kwenye jina ya maisha yako. Hiyo roho ya kukataliwa iliyowafukuza waume, iliyowafukuza wake, ninaivua hiyo roho, haitakaa kwako. Roho ya fedha itaishi kwako, roho ya kupendwa itaishi kwako, roho ya mafanikio itaishi kwako. Sema haleluya. Alafu tuanze kunawa tu miguu, Mungu akathibitishe ninayoyasema. Sema amen. Sema amen. Sema tena amen. Yeah, yani tunataka Mungu akayathibitishe tunayoyazungumza. Najua Mungu ana wakati, na huu sasa ndio wakati wake juu ya maisha yako. Amen. Nataka ninukuu tu andiko moja hivi, alafu ni la baraka sana kwako. Ninukuu andiko moja wakati naenda kumaliza. Wewe uelewe tu kwamba pale nilichokisema maisha yako lazima yatachange. Amen. Mimi nilisikiliza injili kama hivyo na nikaipokea na nikajaa furaha kama unavyofurahi, alafu mwisho wa siku nikayaona majibu. Leo ninapita mahali naheshimika, niliyezaliwa kwenye familia maskini mie, leo naonekana pia ni mmoja waliofanikiwa. Sema haleluya. Kitabu kile cha Methali cha Ayubu sura ya 22 mstari wake ule wa 29, una lugha moja nzuri, anasema hivi: hapo watakapokuangusha utasema kuna kuinuka tena. Yeye mnyenyekevu Mungu atamuokoa. Mpe Yesu makofi. Ayubu sura ya 22 mstari wa 29. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Si mmenielewa? Nyosha mkono wako wa kulia, sema Bwana Yesu, hata kama nilianguka, sasa nasema ninainuka tena. Kama ulivyokufa halafu ukafufuka, na kwenye maisha yangu kila kilichokufa, iwe ni biashara, iwe ni mahusiano, iwe ni ndoa, iwe ni huduma, sasa inafufuka. Sema amina mara 7. Ehe. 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 Mpe Yesu makofi ya hewani na vigeregere. Sema haleluya. Sema haleluya. Hebu sasa nikushauri sasa, kamata tu sasa sadaka yako mara moja. Basi mpe Yesu makofi.